Mwalimu, kwani ni nani? Mwalimu, mwalimu, chama ni nani? Huyo mwalimu, mwalimu, huyu ni nani? Mungu Baba alipoiumba dunia, akaona vyema, akawaleta viumbe vitunze dunia, viipambe dunia, vijaze dunia iwe salama. Ndipo Mungu akawaleta na walimu, akaijaza dunia, akawateua walimu. Mwalimu ndiye daktari, mwalimu ndiye askari, mwalimu yeye ni rubani, Mungu kawapendelea. Mwalimu huyo ni hakimu, anatoa hukumu, ndiye hufanya dunia iwe na usawa. Ni yeye mwalimu, najivunia vunia kuwa mwalimu. Hongera walimu, pongezi walimu. Mlisema hatufiki mbali, hapa ni wapi huo usemi huo? Nakemea vibaya, either way to motivate. Mpende mwalimu.
Viongozi kutoka mikoa ya Ruvuma, Lindi, Dar es Salaam waliofika, wajumbe wote wa baraza la mkoa wa Manyara, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ametoa udhuru, waheshimiwa madiwani mlioshiriki, niseme itifaki imezingatiwa. Kwa kukushukuru wewe kipekee, mimi nadhani ni kati ya watumishi wako mtumishi pekee ambaye hafla yake ya kustaafu nimehudhuria kutoka chama cha walimu kimerani. Mimi nimshukuru huyu dada, sauti yangu leo sio nzuri. Huyu dada namshukuru sana. Uliponipangia Shinyanga, kuti wangu ni shahidi, nilikuwa nachenga. Nipata barua mwezi wa 8, nikaenda mwezi wa 12. Huyu ndo akanikalisha. Uliomba kwa Mungu ndio. Leo unabishana na Mungu, wewe nani? Nikaenda. Nakushukuru ndugu wangu hiyo, wewe na familia yako nakushukuru. Kwenye harakati za kuwa mtumishi wa chama cha walimu ulishiriki ipasavyo kwa namna moja, na ulinishauri niende nifanye kazi na nimepia. Shukrani ya tatu iemwendee mwenyekiti wangu wa chama cha walimu mkoa wa Manyara. Naomba mwenyekiti usimame. Huyu mtu ni mtu shupavu. Ushupavu wake tu ni mara chache sana mtendaji kuelewana na mwenyekiti wake kwa miaka 5 ni kazi ngumu kwa kiasi fulani. Lakini kushukuru kwa muda wote ambao tumefanya kazi vizuri, miaka yangu mpaka kufikia kustaafu, hatujawahi kuvutana, tulikuwa tuna umekasirika, nilikuelewa. Baadaye tunasuluhisha, tunaongea, tukaweka sawa.
Lakini sisi wa Manyara kwa kweli hatuna deni na Thomas, hatuna jambo lolote na Thomas, tunamtakia kila laheri. Ndio maana tumeandaa siku ya leo. Na niwashukuru viongozi wetu wa kanda na wale waliotoka nje ya kanda kwa ajili ya kutupatia heshima kwamba Thomas amehudumia katika level ya mkoa, anaangalia taifa iko mahali gani, mkoa wa jirani wapi. Kwa hiyo sherehe yake hii, hafla hii ya kumwaga pia imehusisha mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo tuko tunashukuru kwamba hafla hii ni kama inaonekana Thomas ameagwa kitaifa. Maana yake mgeni rasmi ni rais, wenye viti na makatibu wa mikoa mbalimbali wamejaa hapa ndani. Hongereni sana kwa ajili
Wow.
Na sisi Manyara tumetambua heshima hiyo mliotupatia. Basi kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe rais uweze kuongea na walioko mbele yako. Asante sana.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima na uhai aliotujalia. Hatimaye tumefika siku njema sana ya leo ambayo tunamuaga mpendwa wetu kaka yangu Akonay ambaye ametumika kwa muda mrefu katika Chama cha Walimu Tanzania. Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Manyara kwa namna ambavyo umeorganize hii shughuli vizuri. Ni shughuli ambayo kwa kimsingi wao walikuwa wananinong'oneza hapa, wanasema ilikuwa ni shughuli ndogo tu, lakini imekuwa ni shughuli kubwa nzuri na ya kihistoria. Mungu awabariki sana viongozi.
Lakini nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana viongozi wote wa mikoa mbalimbali ambao mmeshiriki na viongozi wa mkoa wa Manyara, lakini na sisi pia ambao tumealikwa. Mungu awabariki sana kwa kuwa mnaonyesha ni namna gani ucomrade unazidi kukomaa katika Chama cha Walimu Tanzania. Kama sio mashirikiano mazuri, kama sio ucomrade na kama sio upendo wa dhati, naamini kutoka Mtwara mpaka Manyara ni mbali sana. Lakini kutoka Ruvuma mpaka Manyara ni mbali sana. Dar es Salaam the same. Kwa hiyo tunaonyesha ni namna gani tunaendelea kuwa na solidarity. Kwa hiyo solidarity tunayoiimba hatuimbi kwa bahati mbaya. Ni solidarity ambayo sasa tumeamua kuionyesha kwa vitendo. Nawashukuru sana sana sana. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.
Kidumu chama tawala.
Asante sana. Nawashukuru sana, nawapongeza kwa kazi ambazo zinaendelea kufanyika chini ya usimamizi wa jemedari mahiri mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameifanya nchi imekuwa tulivu na nchi ambayo kila mmoja wetu anatamani kuendelea kuishi katika nchi yake. Na hata movement za watu kutoka nje kwenda sijui wapi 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 zimepungua kwa kuwa tayari nchini kwetu kuna amani na kuna kila kitu ambacho tunakitarajia sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba mpeleke salamu zetu za dhati sana viongozi wa chama tawala mlioko hapa, ya kwamba sisi walimu tunampenda rais wetu, tunapenda kazi zake na tuko tayari kuendelea kumuunga mkono. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana waandishi waendesha ofisi. Kwa zamani tulikuwa tunaita ma-PS. Naomba msimame pale mlipo. Ma-PS wote msimame. Jamani, naomba tuwapigie makofi sana hao mabinti. Nimewasimamisha kwa makusudi kwa sababu hawa ni makatibu wasaidizi. Uongo jamani makatibu? Hawa ndio wanaoshinda ofisini, hawa ndio wanaohudumia walimu wenzetu, na hawa ndio wanajua maslahi na umuhimu wa kuwa na katibu ofisini kwake. Mama akikosea kidogo kule nyumbani, lakini akifika ofisini katibu anakuwa na amani. Uongo makatibu? Lakini najua mnakuwa na amani kwa kuwa mna wasaidizi wenu ambao wako vizuri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwapongeza viongozi wengine wote, wenye viti wenzangu wa mikoa, wenye viti wa wilaya, waweka hazina, wawakilishi wanawake, wawakilishi walemavu, vijana na wengine wote ambao tuko kwenye tasnia hii ya Chama cha Walimu Tanzania. Kimsingi tunaendelea kwa imara na tunaamini umoja wetu na mshikamano wetu popote unaendelea kutuonyesha ni namna gani tunaheshimu nafasi zetu, lakini tunaheshimu pia wale waliotuchagua kuwatumikia. Mungu awabariki sana. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kijana wangu MC Mwalimu Selemani. Mungu akubariki sana.
Amina mama.
Umefanya sherehe hii imekuwa nzuri kuliko matarajio ya walio wengi.
Amina mama.
Mungu akubariki sana.
Asante sana mama.
Lakini kabla sijasahau, naomba nimpe ofa nyingine.
Wow.
Wale wajumbe wa mkutano mkuu unaokuja mwakani, huyu ndo atakuwa MC.
Wow. Haleluya! Bwana ameniona. Oh, haleluya.
Hakika umefanya kazi nzuri, imegusa mtima wangu.
Mama, asante sana.
Kwa kuwa ni mwalimu mwenzetu, tunapaswa tunapoona fursa ambazo anaweza akafanya mwalimu wenzetu, kwa nini tusimpatie yeye?
Naam.
Ni lazima tumpatie, kwa kuwa mwalimu umeonyesha umahiri mkubwa, umefanya vizuri katika hafla hii ndogo, lakini naamini hata katika makubwa unaweza kufanya.
Barikiwe sana mama. Asante sana. Sana mama, nitafuta hela.
Mungu akubariki sana.
Asante sana mama.
Niwashukuru sana viongozi wote, mwenyekiti wa kitengo cha wanawake, umependeza sana mdogo wangu, uko vizuri, na wengine wote nawashukuru sana.
Wow.
Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Mbulu, nikupongeze sana kakaangu, umesema maneno mazito nami nimeyapokea, nitaendelea kuyaishi kwa kuwa maneno yanayotoka kwenye vinywa vyenye busara ni maneno ya baraka. Ukiangusha hutaweza kuishi vizuri. Basi ni kuahidi kwamba nimeyashika, nimeyapokea na nitaendelea kuyasimamia. Lakini nitakuwa balozi wa viongozi wengine wote ya kwamba tunapaswa tuishi namna gani kutoka katika kinywa chako. Mungu akubariki sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wale ambao mmestaafu. Kabla ya leo sikupata nafasi ya kukutana na ninyi, Mpokee hicho kidogo ambacho nimewapatia kutambua tu kwamba mlikuwa na sisi na tunaendelea kuheshimu busara zenu mlizonazo. Tutaendelea kuwatumia wakati wote tunapohitaji, na tunaendelea kuwaomba muendelee kuwa mabalozi wa Chama cha Walimu Tanzania wakati wowote na popote. Nimshukuru sana kakaangu hiyo, tumeanza kuwa kuti tukiwa vijana wadogo. Wakati mimi natoka Tabora nikiwa kuti kwa mara ya kwanza 2010, nilipanda basi moja na hiyo, sikuwa namfahamu. Lakini katika uhalisia nikasema mbona huyu kijana mzuri sana, nikatafuta kukaa na yeye Tabora.
Wow.
Hiyo anakumbuka hiyo siku. Nimefika Arusha, mimi sijui tunaelekea wapi, Tanga ilikuwa. Basi nikamwona kakaangu hiyo, tumeendelea kuishi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo watu wa Manyara, aminini kwamba mna kiongozi anayewawakilisha vizuri. Mitano tena inamuhusu.
Kabisa kabisa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Wenceslaus, anajua tumetoka wapi. Mimi Wense, wale msiojua historia, nimekula chakula nyumbani kwake. Wense uongo.
Wow.
Huyu si anakaa Dongobesh, au sio?
Naam. Naam.
Namfahamu vizuri mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo ni kiongozi mzuri, kiongozi imara. Tunachohitaji ni ushirikiano wenu. Pale kiongozi aliyeko juu yako anapokwenda sivyo, si vema kumsema huko mbali mbali hivi, unamfesi moja kwa moja. Na kazi zetu sisi trade unionist, hutakiwi kuwa na maneno ya kupindapinda. Uongo kweli? Nyoka. Yaani hapo ndo utakuwa umepata sifa ya kuwa kiongozi wa chama cha wafanyakazi. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana kaka Wense, amekuwa akinipigia simu mfululizo asubuhi, mchana, jioni kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii, lakini na matukio mengine yajayo kesho. Kwa hiyo niwashukuru sana, nikupongeze kaka Wense na niwaambie jamani, ni kiongozi mzuri, kiongozi mzuri, kiongozi ambaye bado mnahitaji kumtumia, bado ana umri wa kuendelea. Hajaniambia anastaafu lini, lakini kama anaendelea kuwa hapo, basi endeleeni kumpa mitano mingine, naamini tutavuka.
Amina.
Kimsingi tunatakiana heri. Nikushukuru sana kaka Konai kwa kuwa tangu 2012 ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuingia katika jopo la kuajiri ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Nikiwa na hiyo na viongozi wengine wote tulishirikiana kuhakikisha kwamba Akonai tunayemuona leo anakuwa katibu wa Chama cha Walimu Tanzania wilaya gani?
Nenda PM pale, kuna mjumbe wa kuti wa Tanga umlete hapa. PM hii karibu na La Vista.
Kishapu. Yes, nakumbuka. Kwa hiyo alikwenda Kishapu, ametumika vizuri sana kama mtendaji katika wilaya ile. Ametumika vizuri sana mpaka alipopata promotion ya kuwa katibu wa mkoa. Ametumika mkoa wa Manyara kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Jamani, mnavyomuona Akonai, sikuwahi kumuona amenuna.
Kweli.
Akonai muda wote anacheka, anafurahi. Sasa sijajua anapochukizwa huwa analia au anafanyaje? Kwa kuwa muda wote unakuwa na furaha, naamini ndio unavyoonekana sasa. Kwambia kununua nuna, kuchukia chukia kunazeesha. Nani anaweza kaamini Akonai kwamba ana miaka 60? Kaka anaonekana bado mdogo, ana miaka kama 50 50 hivi. Mdada wake ndo kabisa kama ana miaka 30. Comrade mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Walimu Tanzania na meza kuu mlioko hapa na viongozi wenzangu wote, mshikamano.
Daima ndio mkombozi.
Asanteni sana. Kesho tutaongea zaidi. Kaka Akonai, Mungu akulinde na uendelee kuwa na afya njema. Asante sana.